فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swali lingine linasema kuna binti ana mume na amejaliwa watoto watatu, sasa ana miaka 4, hafurahii tendo la ndoa. Kwa maelezo yake mume nguvu zimemwishia kabisa, na yeye binti bado umri ndio wa kwanza, ana miaka 36. Je, inafaa kuendelea kukaa na mume ambaye nguvu zimemwisha kwa ajili ya kuwapa furaha watoto huku yeye anateseka kukosa haki yake ya tendo la ndoa? Jawabu ni kwamba huyu mume ikiwa ni maradhi yamemjia, huyu mume, basi ndio hatuwezi kumwambia chochote. Lakini ikiwa ni mtu mwenyewe anajua ana miaka 70 enda kuoa mtoto wa miaka 30, ndio haya watu wengi wanafanya makosa, alafu yanatokea mambo kama hayo. Oa mtu ambaye kwamba analingana na umri wako. Labda imetokea mtu kwamba alioa huko nyuma ikawa hakupata watoto, akaona sasa atafute mtoto mdogo ili apate watoto, labda iwe ni hivyo kwa hali yote, lakini ilishatokea. Tuje katika swali lako. Huyu mwanamke ana khiari yake, akitaka kudai talaka atadai talaka, akiamua mwenyewe kuendelea kukaa hivyo hivyo anaweza kujizuia, basi haya hiari yake mwenyewe, halazimiki mtu. Si kwamba mtu lazima iwe tendo la ndoa linapatikana, ni kwamba yeye mwenyewe ikiwa wamesharidhiana basi iko hivyo, na mwanamke kama ataridhia kukaa hivyo hivyo bila kufanya uchafu nje, la basi anaweza kuendelea. Lakini kwa atafanya uchafu, ataona kwamba itampelekea kufanya machafu nje, basi ni kheri kutokana naye akatafuta akapata mume mwingine akamuoa, ikiwa anahisi hivyo kwamba hawezi kujizuia. Kwa hali yote haki anayo ya kudai talaka mtu ambaye kwamba kakosa tendo la ndoa, kakosa mavazi, chakula, makazi, au muamala wote mbaya kutoka kwa mwanamume, au mwanamume anafanya madhambi makubwa yote na hataki kutubia, basi katika hali hizo zote mwanamke ana haki ya kudai talaka. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.